Naam, karibu sana mwana sports mwenzangu katika kuangazia zile taarifa mbalimbali ambazo zimejiri, hususan taarifa za kimichezo ambazo bwana zimezidi ku make headline katika mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia vyanzo mbalimbali vya habari. Nikusihi tu mwanafamilia wa Mwaki Sports, kama bado haujiunga nasi, hakikisha unabonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele ili on time pokea taarifa mbalimbali punde tunapo upload video zetu na kuweka hapa kila siku. Yes, aliyewahi kuwa kocha wa Simba Sports Club Fadlu Davids tayari ameikacha timu hiyo, na hivi tunavyozungumza leo hii anatua rasmi kule katika uwanja wa ndege wa Mohamed wa tano nchini Morocco, na inasemekana anakwenda kufanya makubaliano na moja kati ya timu ambazo zinashiriki ligi kuu ya nchini Morocco baada ya kutoka katika klabu ya soka ya Simba akiwa ameiongoza timu hiyo katika mechi mbalimbali, katika michuano mbalimbali, lakini pia katika michezo mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara ya NBC Premier League. Sasa mwanafamilia wa Mwaki Sports, leo hii sasa nimekuletea details ama tunaweza kusema nimekuletea zile records za mechi zote ambazo amezicheza ama amekuwa amezisimamia mwalimu Fadlu Davids wakati yuko Simba Sports Club, ili upate kufahamu ni mechi ngapi ameshinda, mechi ngapi amefungwa, mechi ngapi ametoa sare na je, amebeba makombe mangapi ya michuano gani? Twende pamoja ukapate records hizi kupitia Mwaki Sports. Sasa Fadlu Davids anaondoka Simba akiwa amesimamia timu hiyo katika mechi 53. Fadlu Davids ameisimamia Simba ndani ya mechi 53. Katika mechi hizo bwana Fadlu Davids aliweza kushinda mechi 38 na hii ikiwa ni pamoja na mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia mechi za michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho pamoja na mchezo wa jana ambapo aliweza kuondoka na ushindi wa goli moja. Katika mechi hizo 38 alizoshinda, pia kuna mechi saba zimetoka draw, ambapo ukijumlisha hapa unapata tayari mechi 45, 38 za kushinda, mechi saba za draw, kwa jumla ya mechi 45 na mechi nane amepoteza. Kwa hiyo ukijumlisha 45 jumlisha nane unapata mechi 53 jumla. Kwa hiyo Mwalimu Fadlu Davids hadi anaiacha Simba amekuwa amesimamia mechi 53, ameshinda mechi 38, amesale mechi saba na kufungwa mechi nane. Sasa trophies ambazo ameondoka nazo kwa maana ya makombe ambayo amebeba Mwalimu Fadlu Davids tangu aingie Simba hajawahi kubeba kombe lolote. Hajawahi kubeba kombe la ligi kuu, hajawahi kubeba kombe la shirikisho, hajawahi kubeba kombe la FA wala ngao ya jamii. Kwa hiyo kwa ufupi amekuja mtupu na kuondoka mtupu. So Simba Sports Club wako katika mchakato wa kutafuta mwalimu mwingine ambaye anaweza kuisimamia klabu hiyo, na kwa hivi sasa timu hiyo itakuwa chini ya Suleiman Matola, kocha msaidizi wa klabu hiyo, lakini pia itakuwa ni ngumu kusimamia katika michezo ya kimataifa kwa sababu ana kadi nyekundu ambayo ameipata katika mchezo wa juzi. Kwa hiyo nafikiri Simba Sports Club itafanya haraka sana kumtafuta mwalimu mwingine ili aweze kusimama kama kocha mkuu, hata kama ni wa muda, then watatafuta kocha ambaye atakuja kukabidhiwa mikoba ya Fadlu Davids. Una maoni gani kuhusiana na rekodi hii ya Fadlu Davids?